Ndugu msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, karibu tena katika mafundisho haya ya mtumishi wa Mungu ambaye pia ni mchungaji, mwinjilisti, pia ni mwalimu wa shule, pia ni mwalimu wa Injili. Si mwingine bali ni mtumishi wa Mungu Chiru Muna Mpanda.
Haya, ninaendelea sasa na somo lingine linalosema viashiria vya kuwatambua walimu wa uongo. Mungu ameniita kwa ajili ya matengenezo ya kanisa, na nitakuwa na watu wengi na nitaongoza watu wengi na nitakaa na watu wengi na nitafundishwa, na mimi nitafundisha pia. Nitafundishwa na walionitangulia na mimi nitawafundisha wengine, na Rohomtakatifu ataendelea pia kunifundisha. Kama kiongozi nitakuwa ninaingia kwenye nyumba za ibada, kanisa, kwa maana ya kanisa. Sasa kuna viashiria vya kuwatambua manabii wa uongo katika kanisa au walimu wa uongo katika kanisa. Jambo la kwanza, mtu anapotoa unabii ni lazima upimwe kwa neno la Mungu. Kwa hiyo tunapima unabii kwa neno la Mungu. Akitokea nabii anasema kesho ni siku ya mwisho wa dunia, au mwisho wa dunia ni kesho, tunarudi kwenye Biblia kwamba Biblia inasemaje kuhusu mwisho wa dunia. Kuhusu mwisho wa dunia, Biblia inasema hakuna ajuaye, hakuna mtu yeyote ajuaye mwisho wa dunia. Kwa hiyo mwisho wa dunia anayejua ni Mungu mwenyewe, anajua mwisho wa dunia ni lini. Kwa hiyo huyo atakuwa ni nabii wa uongo au ni mwalimu wa uongo. Kuna somo ambalo nimefundisha, nasema utaratibu wa kunena kwa lugha. Utaratibu wa kunena kwa lugha, watu wanaponena kwa lugha wanaendelea kunena kwa lugha, maanake wanakuwepo katika uwepo wa Mungu. Sasa wanapokuwepo katika uwepo wa Mungu, katika kufuata utaratibu wa kunena kwa lugha, mtu mmoja atasema Rohomtakatifu asema, au Roho wa Bwana asema, au Bwana wa majeshi asema. Maanake kwa utaratibu wa kunena kwa lugha, kama watu walikuwa wananena kwa lugha, inabidi sasa au inawalazimu wanyamaze ili wasikilize ujumbe. Kwa hiyo huyo mtu atatoa ujumbe na kanisa litasikia au litapokea. Sasa Rohomtakatifu jinsi alivyonifundisha, anaweza akatokea adui na anajua utaratibu wa kunena kwa lugha ni kusema Roho wa Bwana asema. Sasa akasema huyo adui akasema Roho wa Bwana asema, alafu anasema mimi naitwa Mpanda au Mwinjilisti Mpanda, nasema Mwinjilisti Mpanda aliiba jana. Kwa hiyo Mungu anamtaka atubu, au Bwana anamsihi atubu. Sasa kwa utaratibu wa kawaida niliyofundishwa na Rohomtakatifu, Rohomtakatifu huwa hataji mtu aliyefanya kosa fulani, maana Rohomtakatifu ni wa utaratibu, hafanyagi kazi kwa vurugu. Kwa hiyo akishasema Mwalimu Mpanda akaitaja na dhambi niliyoifanya au kosa nililolifanya, maanake huyu ni mwalimu wa uongo au ni nabii wa uongo. Nabii wa kweli Au mtu mwenye karama ya unabii ya kweli au ya ufunuo ya kweli au mwalimu wa kweli ambaye anapata ufunuo kutoka kwa Mungu atasema, Roho wa Bwana asema kuna mtu fulani hapa amefanya kosa la kuiba, au amefanya dhambi ya kuiba, au amefanya dhambi ya uzinzi, Bwana anamsihi atubu. Yaani hiyo ndio lugha ya Rohomtakatifu. Kuna watu fulani hapa, hawataji majina. Kuna watu fulani hapa wamefanya dhambi fulani, Bwana anawasihi watubu. Yaani anahitaji hiyo dhambi. Wamefanya dhambi ya uongo, Bwana anawasihi watubu. Bwana anawataka watubu. Kwa hiyo ndivyo utaratibu wa Rohomtakatifu anavyofanya kazi. Rohomtakatifu hawezi kumtaja mtu kwamba kuna mtu fulani hapa, anamtaja moja kwa moja kwamba kuna fulani amefanya dhambi fulani, yani anahitaja dhambi, anamtaja mtu anataja na dhambi. Huyo ni nabii wa uongo, anamwambia hapo hapo, naomba usimamishe huo nabii wako, sio wa kweli, au ufunuo huo sio wa kweli. Maana Rohomtakatifu afanyagi kazi kwa utaratibu huo. Tumeona mara nyingi mtu anasema Roho wa Bwana anasema fulani ni mchawi, anamtaja hapo kanisani, fulani ni mwizi, fulani ni mwongo. Rohomtakatifu afanyagi kazi kwa utaratibu huo. Hiyo ni roho. Ukiona hivyo, hiyo ni roho nyingine. Rohomtakatifu huwa anawataja watu anapotaka waingie katika utumishi. Anataja Mwalimu Panda, Bwana amekuita kuwa mwinjilisti wa kimataifa. Mwalimu Panda, Bwana amekuita kuwa mchungaji. Kwa hiyo manake hiyo inakuwa namna hiyo. Kwa hiyo nilikuwa nitaka niongezee au nizungumze hilo somo, lakini niende kwenye somo lingine haraka haraka ambalo Rohomtakatifu anasema kanisa lirekebishe mambo haya. Ni tarehe 16 mwezi wa 9 2022. Rohomtakatifu alikuwa ananiambia kanisa lirekebishe mambo haya. Kuna nyimbo ambazo zinaimbwa hazimpi Mungu tukufu. Kwa mfano, Rohomtakatifu anasema watu wanaimba nani kama wewe, nani kama wewe. Sasa Rohomtakatifu anauliza nani kama wewe ni nani huyo? Au watu wengine wanasema nimekwenda sijaona kama wewe. Kama wewe nani? Rohomtakatifu anasema kama wewe nani? Au mwingine anaimba anasema Simba wa Yuda ananguruma. Sasa Rohomtakatifu anasema kuna vitu vinaimbwa havina maana yoyote. Simba wa Yuda ananguruma ni simba gani? Watu waseme Simba wa Yuda Yesu ananguruma. Kwa hiyo kuna nyimbo za sifa lazima pia zimletee Mungu utukufu. Kwa hiyo hilo nilikuwa naongezea kwa namna hiyo, na nashukuru baadhi ya makanisa yamekuwa na idara ya sifa na kuabudu. Kwa hiyo katika sifa na kuabudu watu waabudu na kusifu nyimbo ambazo zinampa Mungu utukufu. Rohomtakatifu analiangalia kanisa na anaona kanisa lina watu wengi lakini haliwajibiki ipasavyo. Rohomtakatifu anasema hapa, anasema tu ni msemo wa Rohomtakatifu mwenyewe, anasema Nimevuna vingi lakini sijaona kama nimevuna. Nimevuna vingi lakini sijaona kama nimevuna. Maanake hilo ni kanisa linasemwa kwamba kanisa lina watu wengi, lakini wanachokifanya hakionekani. Anachokiangalia Mungu au anachokiangalia Rohomtakatifu kutoka kwenye wingi wa watu, maana yake anataka hao watu walio wengi wahubiri Injili. Ndio kazi kubwa ambayo ipo hapa duniani. Kazi kubwa ambayo Yesu ametuachia ni ya kuhubiri Injili. Kwa hiyo watu wanakwepo, wamekaa, wanasali, wanarudi, wanatoa sadaka, wanaimba, wanatoka, wanasalimiana, wanatawanyika, wanarudi nyumbani, wanaendelea na mambo ya kawaida. Kumbe Rohomtakatifu anaposema nimevuna vingi lakini sijaona kama nimevuna, maana kanisa linakumbushwa kwamba lina watu wengi lakini hakuna wanachokifanya katika habari ya kuhubiri Injili. Hayo ndio niliyopewa na Rohomtakatifu. Na Rohomtakatifu au Mungu anapompa mtu kazi ni lazima ampe mwongozo. Kwa hiyo mimi nimepewa mwongozo na Mungu wala si mwanadamu, na nimeitwa na Mungu wala si mwanadamu. Na kila mtu ana wito wake. Rohomtakatifu aliniambia waambie watu kila mmoja ashughulike na wito wake. Mimi nimeitwa na Mungu katika mraba wangu, na kila mmoja ameitwa katika mraba wake. Wengine wameitwa kuwa wachungaji kwa karama mbalimbali, wengine wameitwa kuwa wainjilisti kwa karama mbalimbali. Maana vitu hivyo vinaenda. Ukiwa mchungaji lazima ubebe karama pia, ukiwa mwinjilisti una karama pia, ukiwa mwalimu una karama pia, ukiwa nabii au una huduma ya unabii unapewa na karama zingine pia. Ukiwa ni una huduma ya kitume, huo ni wito wa mtu, ameitwa kuwa mtume. Kwa Rohomtakatifu anaambia watahadharishe watu kwamba kila mtu ashughulike na wito wake. Wewe ulivyoitwa na mwingine akaitwa kivingine, acha Mungu afanye kazi kama anavyopenda yeye au kama anavyotaka yeye, sio kama wanavyotaka wanadamu. Kwa hiyo Mungu alivyoniita alinipa mwongozo wa kufanya kazi, na vitu hivyo nimeviandika, viko kwenye nyaraka maalum au kwenye vimerekodiwa katika mambo mbalimbali, hard copy, soft copy na kadhalika. Kwa hiyo nilipewa mwongozo, nilipewa kanuni ya huduma ya Injili. Maana mimi nimeitwa kama mwinjilisti, nimeitwa kama mchungaji, nimeitwa kama mtu mwenye karama ya kinabii pia. Ninatumika pia, mimi sio mtume na mimi sio nabii, ingawa nimepewa huduma hiyo. Kwa hiyo Rohomtakatifu alinipa mwongozo. Mwongozo mkubwa ni Biblia, lakini nilipewa pia mwongozo ambao nimeandika vitu vyake hapa, tavisoma haraka haraka vichache. Vipengele hivyo ambavyo nilipewa ni takriban 200.
Kipengele cha kwanza, kama mtu niliyeitwa na ninayebeba maono ya dunia, ninayebeba maono ya matengenezo ya dunia kwa habari ya Injili, jambo la kwanza ni kupata ushauri kwa watu waliokomaa kiroho. Namba 2, kutii sauti ya Rohomtakatifu. Jambo lingine, usiwe na hamaki, utie nia njema katika mambo ya Mungu. Haya ndio mambo ambayo nilikuwa naelekezwa kama kanuni, kama masharti. Tokeza uangaze, usiache vitu vya Mungu mwanangu. Useme mambo machache. Mungu atakupa umbile jipya la kiroho ili utembee na vitu vya kimungu. Mambo ya Mungu ni ya kufanya kwa association. Manake anakuhusisha wewe na mwingine na mwingine. Manake Rohomtakatifu anaponiambia mambo ya Mungu yanafanywa kwa kuhusisha mwingine na mwingine, manake ni kuwashirikisha watu. Na ndio maana ninapoandaa mkutano lazima tuandike barua au niandike barua kwa makanisa yote kwamba kazi hii sio ya mwinjilisti Mpanda, kazi hii ni ya watu waliokombolewa. Ninapoenda kuhubiri mahali fulani, siendi kutangaza dhehebu linalonipeleka hapo. Naenda kumtangaza Yesu. Watu wanapookoka waende kwenye makanisa ya kiroho. Ndio taratibu ambayo Mungu amenipa. Sijaitwa kufanya biashara ya kukusanya watu ili nipate pesa, ili nipate mali. Kwamba watu waokoke, niwaelekeze waende kwa watu waliookoka, kwa watu waliokombolewa, ili wapate chakula bora cha kiroho, sio vinginevyo. Sasa hii naweza naifafanua kidogo ili ikae vizuri, ili tuelewane vizuri. Mimi sijaitwa na dhehebu fulani, nimeitwa na Yesu na nimepewa masharti nihubiri Injili, niliunganishe kanisa, nilipatanishe kanisa, niwapatanishe wa Pentekoste wafanye kazi pamoja ili kuleta matokeo makubwa, maana Yesu Kristo amekaribia. Rohomtakatifu akaniambia pia, tamani mbaya sana, usitamani vitu vya hovyo hovyo. Haya ni masharti. Tembea kawaida, Roho wa Bwana atakuwa na wewe. Roho wa Bwana ataendelea kukupa maelekezo mara kwa mara. Nembo ya huduma yako itakuwa baki na Mungu. Hiyo ni saini yako, hilo ni jina la kipekee. Kwa hiyo utakuwa na huduma, maana ukiwa unafanya huduma ya Injili lazima uwe na nembo. Kwa hiyo Mungu aliniambia utakuwa na nembo, hata kama itachelewa hiyo nembo, baki na Mungu, maana hilo ni kanisa litaitwa kanisa la Baki na Mungu, kwa Kiingereza Stay with God Church. Hayo ni Mungu amenipa, wala sio mwanadamu. Upande wako sasa utakuwa na vitu vyako vya kipekee, vya peke yako, lakini visajiliwe na kwa namna fulani au vipi, hivyo vitaandikwa makutano ya watu wa Mungu. Maana kwamba kanisa hilo la Stay with God litakuwa na huduma ya uinjilisti ambayo inawaunganisha Wapentekoste wote, na Mungu amenipa katiba hiyo. Katiba hiyo, Rohomtakatifu anasema nimekupa katiba ya makutano ya watu wa Mungu, nimekupa katiba ya kuhubiri Injili na Wapentekoste wote. Katiba yako hiyo itaitwa katiba ya waliokombolewa, na jina la katiba litaitwa Kutoka. Watu watakuuliza unatoka kwenda wapi? Waambie ninatoka ili kwenda kuondoa dhambi, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Watu watakuuliza hiyo dhambi inakaa wapi? Tuoneshe hiyo dhambi iko wapi? Rohomtakatifu ananifundisha hivi. Na hiyo dhambi iko wapi? Wakikuuliza hiyo dhambi iko wapi, waambie dhambi itaondoka kwa sababu imeonekana ni dhambi. Dhambi itaondoka kwa sababu imeonekana ni dhambi.
Kwa hiyo katika katiba hiyo ya makutano ya watu wa Mungu, sio katiba ya usajili, lakini ni katiba ya mwongozo wa kazi, inaitwa katiba ya waliokombolewa. Sijui kama shetani anaweza kukupa hiyo katiba, uambie andika katiba ya waliokombolewa ili utoke ukahubiri Injili. Ni kitu kisichowezekana, maana atajipinga mwenyewe. Jambo lingine, Rohomtakatifu anasema utaona vitu vingi katika ulimwengu wa roho, sina maana ya kutisha. Tembea katika neno, usipende kuweka vitu vingine. Muda huu sasa ni muda wa Mungu kuelekeza namna ya kufanya kazi. Panda mbegu njema kwa watu, maana ni neno la Mungu. Wape nguvu watu, wainue watu, waambie watu maneno mazuri. Usiwalazimishe watu vitu ambavyo hawavipendi. Umekuwa mtu wa kutafakari sana, sina sababu ya kusema sana. Makanisa mengi yameharibika, ndio maana Mungu ameanzisha maono mapya ili kuliponya kanisa lake. Hapo hautafuti ukuu, unatafuta kuona kanisa linaenda mbele, maana huwezi kuchanganya usafi na uchafu. Makanisa yaliyopo sasa hawataamini nguvu iliyomiminwa kwako. Nguvu ya Mungu iliyomiminwa kwako haielezeki kwa lugha ya kawaida. Umbile lako la kiroho limebadilishwa ili kuendana na utaratibu anaotaka Mungu. Usijikweze, uwe mnyenyekevu sana. Usigombane na watumishi wa Mungu wala mtu yeyote. Penda watu wote, fanya kazi pamoja na watu wengine kwa maelekezo ya Rohomtakatifu. Soma sana neno la Mungu kwa bidii. Ukianza kazi utaona vitu vinafunguka pole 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 pole. Nena kwa lugha muda mwingi. Kuanzisha kazi ya maono si kazi rahisi. Utaonekana ni mjinga usiye na maana, utaonekana mpumbavu, huna lolote, watanena vibaya kwako. Usiwarudishie mabaya kwao. Mungu atakutumia tikisa taifa la Tanzania kwa mkono wa Mungu. Kaza mwendo. Ukisikia kaza mwendo ni mambo si mambo ya mzaha. Si mambo ya mzaha mzaha, ni mambo ya kweli, ni mambo ya uhakika. Najua hautaelewa mapema. Maana Rohomtakatifu ananiambia hivyo. Kipengele cha 31. Watu usiowajua watajenga hekalu lako, watajenga nyumba ya Mungu. Tembea na Mungu tu, usijali kudhihakiwa na watu. Wewe umechaguliwa na Mungu kutumika kutumika kama apendavyo yeye. Macho ya Mungu yanakuangalia wewe, yanakutazama wewe. Kwa maana kwamba nikifanya makosa, maana Mungu aliniambia kazi hii utaifanya kwa hiari au kwa lazima. Sasa sitaki Mungu anilazimishe kuifanya kazi hii, afadhali niifanye kwa hiari alafu watu wakatae, lakini mimi nimeifanya na nimewapa watu. Kipengele kingine, wewe hujapagawa, umefunikwa na nguvu ya Mungu ya ajabu sana, ambapo kipimo chake hakipo katika watu wa kawaida. Kipimo hicho si cha hivi hivi, ni kipimo cha juu sana, ni kipimo cha mbali sana. Wewe ni mwinjilisti, hubiri injili na watumishi wenye nguvu za Mungu, sio watumishi wa hivi hivi. Wewe umeitwa na Mungu, hujaitwa na mwanadamu. Mbona unatembea kinyonge? Unaogopa nini? Usiogope. Nunua haisi ya injili, fedha ziko kwa watu, watatoa. Mara nyingi Mungu atakupa maelekezo ya kazi, yani kuhubiri injili. Usipende kutumia magari ya kifahari, tumia magari ya kawaida. Usiuze vitabu au vitini vyenye mafundisho ya kiroho kwenye maeneo ya mikutano au makanisani, ni mbaya sana. Mtu akihitaji vitu hivyo, mwelekeze mahali akapate vitu hivyo. Kwa hiyo pia mimi Mungu amenipa kuwa mwandishi wa vitabu vidogo vidogo ambavyo vitawasaidia watu, lakini Rohomtakatifu ananipa angalizo, vitabu hivi nisivipeleke kwenye mikutano ya injili, viwe kwenye sehemu maalum, bookshop maalum, watu wakapate vitu hivyo. Fanya kazi katika mazingira ya amani na upendo. Kitu ulichonacho sasa ni kikubwa. Upande wako sasa utakuwa na vitu vyako vya pekee, lakini visajiliwe kwa namna fulani hivi, vitaandikwa makutano ya watu wa Mungu. Hii nafikiri nimesoma. Tunaenda kipengele kingine. Kipengele kingine, Kipengele cha 41, wewe ni mtu maalum wa mbingu. Ishara na miujiza hutangaza nguvu ya Mungu. Tendea kazi vitu vya Mungu. Simama na Mungu tu. Macho yako ya kiroho yafunguliwe daima. Ukinena kwa lugha, maana yake Mungu yupo karibu na wewe. Lazima uwe na msimamo kulisaidia kanisa. Usiogope kupeleka ujumbe hata kama hautawafurahisha wengine. Roho wa Bwana yu juu yako. Mungu anakuandaa ili usimame imara. Sina sababu na makanisa makubwa, ninatafuta watu waliopotea. Usiseme ninataka kuona ishara na miujiza, haitatokea. Mungu amekufunulia mengi, usimweleze kila mtu mbele yako. Usiogope kuhusu mambo ya Mungu, ni ya kawaida. Usifuatilie kila taarifa, simama imara. Usifanye mzaha, umeitwa kulisaidia kanisa. Wajibika vizuri kwa mambo ya Mungu. Mpango wa Mungu ni kuona unaletea kanisa baraka. Ishara na maajabu zitafuatana nawe. Wewe ni mtu makini mno. Muda mwingi kaa na watu wanaomjua Mungu. Jiepushe na wenye dhambi. Dumu katika maadili mema. Rohomtakatifu akikuonya juu ya jambo fulani, usianze kujadili. Usiache taarifa hizo katika hali ya kuzagaa. Usiandike vitu ambavyo Mungu hajakuelekeza. Mungu aliyekuumba wewe anaelewa kila kitu, ni jinsi gani atakutumia. Sasa utaanza kuona vitu vinatokea. Imani yako ni kubwa sasa ipeleke kwenye vitendo. Utakutana na mtu anaitwa Danieli, yani ni jina la kificho. Utamwambia, nasikia kama nataka kufanya kazi ya Mungu, naona wewe unaweza kunisaidia au kunitia moyo. Nenda mahali ukaanza kazi taratibu taratibu taratibu. Andika vitu kwa viashiria vya kimungu, si vya kibinadamu. Andika vitu vinavyokusadikisha kuwa Mungu amesema na wewe. Unapoandika vitu vya kimungu lazima uwe makini kusikiliza na kuandika. Unapoandika vitu vya kimungu unakuwa kama dereva wa pikipiki, unasikiliza na kutenda. Tii sana sauti ya Rohomtakatifu. Ukisikia sauti inakuita, uliza wewe ni nani? Akisema mimi ni Rohomtakatifu, au mimi ni Mungu aliye hai, au mimi ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, au mimi ni Bwana wa majeshi, ndipo sikilize. Maana shetani anaweza kutuma ujumbe katika ulimwengu wa roho ukaleta uharibifu. Tia nia njema katika mambo ya Mungu, wapende watu wote. Kataa roho ya kiburi, ni mbaya sana. Usikubali kufanya kazi pamoja na watu wa binafsi. Na hili ndio jambo ambalo Rohomtakatifu alinisisitiza mara nyingi sana, kwamba kanisa sasa limevamiwa na roho ya ubinafsi. Naposema limevamiwa na roho ya ubinafsi, maanake kwamba watu wamekaa kimadhehebu madhehebu. Lakini ukiangalia hata kwenye Injili, Biblia inasema Kristo amegawanyika. Wapo wa Apolo, wapo na wa Paulo. Jibu ni kwamba Kristo hajagawanyika, ila ni ubinafsi tu ndio unaweza umeleta kuligawa kanisa, na kanisa sasa limekaa vipande vipande. Ndio maana Mungu analeta matengenezo, na Mungu analiona kanisa la dunia lilivyo ili likae vizuri. Usikubali kuongozwa na wanadamu unapopewa maelekezo na Mungu. Majaribu ni sehemu yako ya kazi. Uwe ni mtu wa maombi, omba zaidi katika roho, nena kwa lugha. Unaposukumwa kufanya hivyo, kuna faida kubwa katika kunena kwa lugha. Fanya kazi pamoja na watu wa Mungu waliojaa nguvu za Rohomtakatifu. Sasa sidhani kama shetani, kama wengine wanavyotuma jumbe hata kwenye simu yangu kwamba mimi na roho nyingine. Sidhani kama shetani anaweza au mapepo yanaweza kumwambia mtu kwamba fanya kazi na watu waliojaa nguvu za Rohomtakatifu, maana Rohomtakatifu ni moto na mashetani hayawezi kukaa kwenye moto. Andika vitu vya kulisadikisha kanisa, kulisaidia kanisa, vitu vya kusaidia familia ya Mungu. Saidia wahitaji kadri ya uwezo wako kwa maelekezo ya Mungu. Ukipewa vitu na Mungu, waambie na wengine, maana huo ndio utaratibu wa Mungu. Ndio maana nafanya hivi kwamba vitu hivi naviweka kwenye mtandao, nafanya semina, wengine wakihitaji photocopy natoa nawapa, maana nimepewa vitu hivi, sio vya kwangu, ni vitu vya Mungu. Fanya masahisho ya vitabu vyako ulivyoandika mwanzo. Rohomtakatifu atakusaidia kusahihisha vitabu vyako, na Rohomtakatifu kweli amenisaidia kusahihisha vitabu nilivyoviandika.
Miko ya injili ni hii: usifanye uinjilisti bila kujiimarisha katika maombi, kujitakasa na kuwa na neno la Mungu kwa wingi ndani ya moyo wako. Pia usifanye vitu vya kibinadamu. Usiache vitu vya Mungu mwanangu. Wito wako ni wito wa uinjilisti wa mtu kwa mtu, uinjilisti wa kutembea. Usiimbe nyimbo ulizoimba katika roho kwa kurudia rudia sauti katika hali ya akili ya kawaida, itakusababishia kuwa na baridi kiroho. Tamani mbaya sana, usitamani vitu vya ovyo ovyo. Rohomtakatifu ni makini sana, hawezi kuleta vurugu. Yeye hufanya kazi kwa utaratibu wa kimungu. Rohomtakatifu huwa hataji mtu aliyetenda dhambi, bali hutaja dhambi iliyotendwa na mtu au watu. Mfano, kuna mtu fulani hapa amefanya dhambi ya uzinzi, Bwana anamsihi atubu. Au kuna watu fulani hapa wamefanya dhambi ya wizi, Bwana anawasihi watubu. Rohomtakatifu humtaja mtu kwa ajili ya wito au jambo jema linalomhusu. Waambie watu wafanyie kazi wito wao, wasifanyie kazi wito wa watu wengine. Wewe una wito wako na wao wana wito wao. Huduma yako inaitwa Makutano ya Watu wa Mungu. Nembo ya usajili wake ni Baki na Mungu. Mungu atakupa ulinzi wewe, vitu vyako na huduma yako. Watakuwepo farasi wa kimungu na waendesha farasi waitwao Besenado au Benati, au ni waendesha farasi. Rohomtakatifu alikuwa ananiambia utalindwa na magari ya farasi, farasi na wapanda farasi watalinda huduma yako, watakulinda na wewe, watalinda na huduma yako pia. Tembea katika neno, usitembee katika vitu vingine. Usiache kusema maneno mazuri kwa watu. Hii nafikiri nishasema. Umbile lako la utu wako wa kale. Nasema vua umbile la kale la utu wako, utembee na umbile jipya la kiroho ambalo litaendana na utaratibu wa kimungu. Uwe mtu wa kutafakari sana neno la Mungu. Uwe mtu wa maneno machache yenye maana. Bila Mungu hutaweza. Usiamini kila roho, usiamini kila mtu kumwambia mambo ambayo Mungu anasema na wewe. Wewe ni balozi tu, wewe ni mwakilishi tu, wewe ni msemaji wa mbingu. Wewe ni balozi tu, wewe ni mwakilishi tu. Usijiite mtume maana haujatumwa. Wewe unatumika katika Bwana. Usijiite nabii maana watasema ni wale wale. Usitumie magari ya kifahari, tumia magari ya kawaida. Mungu anakuweka sawa ili uweze kusimama vizuri katika utumishi wa Mungu. Vaa mavazi ya kawaida, usivae mavazi ya kutishia watu. Tamani kufanya kazi kwa amani, furaha na kwa upendo. Tamani kupanda mbegu njema kwa watu. Mungu atakutuma kuondoa takataka zilizopandwa na shetani kwenye mioyo ya watu, kuondoa vitu vibaya vilivyopandwa na shetani kwenye mioyo ya watu. Kutana na watu ambao wapo juu sana kiroho, utaelewa vitu vingi sana, utajifunza vitu vingi sana, utapandishwa daraja lako. Mungu hufanya kazi kwa utaratibu wake, hufanya kazi polepole, hufanya kazi taratibu. Si kila kinachosemwa na Mungu kinatokea ghafla kwa sababu eti kimesemwa na Mungu. Tamani sana kusikia sauti ya Mungu. Usisikilize mambo yasiyo na maana ya kuambiwa na watu. Simama imara. Rohomtakatifu akikuonya jambo, usifanye kinyume. Rohomtakatifu amekuja kwako ili akutumie kuondoa ukame wa kiroho katika kanisa la sasa. Kwa maana kwamba kuna ukame wa kiroho katika kanisa. Ndio maana Mungu analeta mambo haya, au Rohomtakatifu analeta mambo haya. Mungu yupo katikati yako, nguvu ya Mungu ipo katikati yako. Utatembea katika nguvu ya kipekee sana. Umepewa neema na Mungu kusikia sauti ya Rohomtakatifu moja kwa moja. Uwe mnyenyekevu. Utafungua kanisa lenye nguvu sana, kanisa linalotembea na nguvu za Mungu. Ninajenga msingi wa wito wako sasa. Usifanye malumbano. Unaposema neno la kinabii inatosha, maana limesikika. Mungu atasimamia huduma hii. Huna sababu ya kutahayari. Usisake utajiri wa dunia hii. Usisake utajiri wa dunia hii. Yaani usifanye kazi hii ili upate utajiri wa dunia hii. Usifanye kazi ya Mungu ili upate utajiri. Utajiri wa pekee ni ule wa kumjua Mungu. Yakutanishe makundi mbalimbali ya watu. Wewe ni mpatanishi, unapatanisha watu na watu wanakupatanisha wewe pia. Uwe na uhusiano mzuri na watu walio mbali na wewe, yaani uwe na utaratibu wa kutembelea watu walio karibu nawe na walio mbali nawe. Usiharibu kazi ya Mungu kwa sababu tu unataka mali. Usibague watu. Mungu anataka ukae vizuri sana, ukae sawasawa, ufanye kazi vizuri na ukae vizuri. Mungu habadilishi vitu vyake au magano yake. Yeye anasimamia neno lake. Mungu si kipepeo ambaye huruka na kutua, huruka na kutua. Mungu fanya mambo yake moja kwa moja. Je, utauliza kitambaa kile kina nini wakati unakiona, au kisani kile kina nini wakati unakiona kipo tupu? Ndivyo walivyo watu wengine ambao hawana Mungu ndani. Huna sababu ya kushughulika nao. Hao ni wa kuwaombea na kuwasaidia kiroho. Makabati hujaza vyombo mbalimbali. Utaliona kabati limejaa vyombo vimetulia hapo. Ndivyo walivyo watu wengine, wana mambo yao yametulia ndani ya mioyo yao. Hiyo ni mbaya sana. Mungu huwa habadilishi ahadi zake, akiahidi ameahidi. Fanya kazi na watu ambao ni imara, yani imara katika roho. Fungua kanisa ambalo watu watakuwa imara, watu watakuwa na nguvu za Mungu, watu watakuwa na mwelekeo wa kimungu. Kukiwa na baridi kali kiroho, maanake hapo kuna uharibifu mkubwa sana. Ukiona vitu havina ukweli, pishana navyo hivyo. Hukuamini kama naweza kusema nimekuwa na wewe muda mrefu sana. Majeshi ya Mungu yapo katikati yako. Huyo ni Rohomtakatifu ananiambia hivyo. Kanuni ya Mungu ni kusaidiana. Kina mama ni wazuri katika maombi. Chagua mama mmoja awe kiongozi wa maombi, wakuombee wewe na waombee huduma hii ili itokee. Uwe na kikundi cha maombi, maana unatengeneza vitu vya muda mrefu. Waombe ili vitu vitokee. Kanuni ya maombi ni kuomba kwa ajili ya kitu kimoja kimoja. Mashine ambayo inatembea haiwezi kwenda na vitu vingi, mfano mashine ya kusaga. Ndivyo ilivyo pia katika maombi, wanaenda na kitu kimoja kimoja, nenda na vitu vichache vichache. Ukifunga na kuomba kuna kufanya upate vitu vingi katika ulimwengu wa roho. Tunza vitu vya Mungu visije vikaangukia mahali ambapo si sahihi. Matatizo yako ni mengi, lakini hayana nguvu sana. Usiyapandikize mengine. Nimesikia watu wanasema, Mungu gani huyu? Huyu si Mungu bwana. Hiki ni kitu kingine kabisa. Sina habari na hao watu. Nimeambiwa usajili wako utakuwa wa kudumu, lakini utachukua muda mrefu, maana utakuwa na vitu vingi. Mungu anapanga mwenyewe atafanya nini na ni wapi na ni wakati gani. Wakati wako utakuja, utafanya kazi vizuri. Huwezi kufanya kazi peke yako, shirikisha wengine katika huduma hii. Huwezi kufanya kazi peke yako, shirikisha wengine katika huduma hii. Usiombee watu ovyo ovyo, uwe na tahadhari, maana wanadamu wameharibiwa na shetani. Andika vitu vya kupimika. Mungu anakuita kutumika katika mstari ulionyoka. Tamani sana kuona watu wanafunguliwa, watu wanatembea vizuri na watu wanaongea vizuri. Mungu hana utani na mwanadamu. Yeye hajawahi kufanya utani na mwanadamu. Yeye amesimama peke yake kama Mungu. Ng'ombe hutii amri yanayomuongoza. Tii maelekezo ya Rohomtakatifu. Usiwaze kuwa sijui nitakuwa nani, maisha yangu sijui yatakuwa vipi. Wewe simama vizuri, ombea watu vizuri, tembea katika hali nzuri. Nyuni wa angani wanaelewa sana kwamba wakati huu ni wakati gani. Sasa usiamini, amini kwamba kuna vitu fulani fulani. Penda kuona katika roho, penda kuomba katika roho. Wito wako ni wa uinjilisti wa kutembea, uinjilisti wa miujiza na ishara. Utakuwa mwinjilisti wa kutembea maeneo mbalimbali. Mungu anakuandaa kuwa mwinjilisti. Utakuwa na mambo mengi sana, yatatimia kidogo kidogo. Tii sana sauti ya Rohomtakatifu. Ukimimina baraka kwa watu, kweli zinakuja. Miujiza na ishara ni kazi ya Mungu, sio kwamba unatenda wewe.
Ni mtu wa hivi karibuni, lakini umewekeza vitu vingi sana katika Mungu. Umeamini, ukatii na ukafanya. Usihamishe madhabahu, usipandikize vitu vibaya. Hubiri injili safi, simama imara, usisikilize vitu vibaya vya watu wengine, vitakupa shida moyoni. Pandisha bendera ya Yesu Kristo katika taifa la Tanzania. Wewe umekuwa mpatanishi wa watu. Ukifika mahali patanisha watu. Usipoteze muda wako. Usisikilize sana, usisikilize sana, narudia pale. Usikilize sana sauti ya Rohomtakatifu. Narudia kipengele cha 91. Wewe utakuwa mpatanishi wa watu. Ukifika mahali patanisha watu. Usipoteze muda wako. Usikilize sana sauti ya Rohomtakatifu. Linda ulimi wako sana. Usisambaze vitu vya Mungu bila utaratibu wa kimungu. Niamini, niamini mimi. Usiamini wanadamu. Mwamini aliyekutuma kufanya kazi yake, kwamba yupo na anatenda. Mungu anakutabiria vitu vifuatavyo. Ukisaidia watu utapata zaidi. Wape watu vitu utapata vitu zaidi. Wape watu vitu utapata baraka. Mungu huwa anaangalia vitu hivyo. Ninakataa roho ya upinzani inayoinuka. Nimeona roho ya upinzani imekufanya kama vile unafanya vitu vyako binafsi. Watu wanaandika andika vitu, huyu hafai, hafai, hafai kabisa. Ninakuombea baraka kwa Mungu. Sasa sikia, kuna watu wanasema hivi, umeharibu kanisa, umeleta sijui vitu gani na nini na nini. Huyu hakuja tu kuleta, huyu alikuja tu kuleta ugomvi hapa, wala hakuwa na chochote cha kusema. Unda kundi la watu wa kuomba, kuombea kazi zako unazozifanya. Ninakukabidhi vitu vingi kwako kwa sababu ya uaminifu wako. Uaminifu, uaminifu. Unajua kulea, unajua kutunza, unajua kutunza. Simama imara, usikie sauti ya Mungu. Kuna ujumbe maalum kutoka kwa Mungu. Kuna wajumbe maalum kutoka kwa Mungu. Watakuwa wakisema na wewe. Ni nguvu tu ya Mungu inayosikika. Wewe sema tu, Mungu akubariki. Shetani ni mwongo sana. Alikuambia utakwenda sijui wapi na wapi. Mungu amekuandalia vitu vizuri sana. Usipande mbegu mbaya kwa watu. Wakati wako utakuja tu, vitu vyako vitakwenda, vitakwenda. Kutana na watu mbalimbali waliojaa nguvu za Mungu, utaomba nao, utasema nao. Wakutanishe watu waliojaa nguvu za Mungu, waombe ili kupata matokeo ya kimungu. Ibada zako zitakuwa na nguvu sana, maana Mungu anatawala. Usiseme mimi ni mtabiri, ingawa wewe ni mtabiri. Usijitangaze, usiseme vitu vya kujisifia. Roho wa Bwana atakuwa na wewe. Mungu amekupa majina yanayobeba huduma yako. Hana maana kwamba utakuwa unatembea na hayo majina kila wakati. Mfano Zabuloni, maanake waliokombolewa. Barnaba, maanake aliyosukuma mbele Injili, maanake alisukuma mbele Injili. Isaka, maanake nifanyie baraka. Samson, maanake taifa kubwa. Danieli, maanake bila Mungu hutaweza. Abdon, maanake katika hayo Mungu yu hai. Kitambaa chako usimpe mtu, pia usitumie kitambaa cha mtu, maana vitambaa ni kama vile vinaongea. Uwe makini sana na ulimwengu wa roho, maana ulimwengu wa roho una watu wengi sana. Unaweza kupokea kitu kisicho sahihi. Usiwe na kiburi, usijiamini kupita kiasi kuhusu mambo yaliyo katika ulimwengu wa roho. Utakuwa ukifanya utafiti kuhusu wanawake na wanaume, kuangalia mambo haya. Wangapi wanaomba katika roho? Wanajua kuomba? Sina maana kwamba hawajui kuomba. Wakiwa wanaomba, wameandaa vitu gani? Mungu amekupa katiba, ni katiba yako na ni katiba ya watu pia. Kitabu ulichoandika cha historia yako, hiyo ndiyo katiba yako, utaiboresha zaidi. Kitabu ulichoandika cha historia ya Singida, ulishaahidi kitauzwa na kusaidia wahitaji, utekeleze ahadi yako. Tariso manake ni mahali walipokutana watu kwa ajili ya mambo ya Mungu. Utakuwa na tariso yako na ni tariso ya watu pia. Utaandika Vitabu mbalimbali. Kitabu cha ukombozi kiandikwe kwa kushirikiana na watu wa Mungu mbalimbali ambao Mungu amesema nao kuhusu kanisa. Ni kanisa linaandikiwa, si mwanadamu. Rohomtakatifu amekufundisha kanuni za uandishi wa vitabu, wafundishe na wengine. Unapoandika vitabu, wafundishe na wengine. Unapoandika vitabu, unazingatia mambo haya. Kwa hiyo nieleze kidogo hapa kipengele cha 113. Rohomtakatifu aliniambia niwaambie watu waliosikia sauti ya Mungu kuhusu kanisa kwamba tuandike kitabu kinachoitwa Kitabu cha Ukombozi, kwamba wamesikia nini kutoka kwa Mungu, au Rohomtakatifu analiambiaje kanisa la sasa. Kwa hiyo mimi nimefundishwa masomo mengi kama nilivyofundisha hapo mwanzo. Rohomtakatifu amenifundisha masomo mbalimbali. Kwa mfano, kuna mateso ya Wakristo. Kuna mateso ya Wakristo. Mateso ya Wakristo. Kuna mateso ya watu wa Mungu. Kwa hiyo nitakapomaliza kanuni hizi nitazungumza pia juu ya mateso ya Wakristo, au niunganishe hapo nimalize moja kwa moja. Mateso ya Wakristo. Rohomtakatifu anasema, ninapokuambia mateso ya Wakristo, manake naposema mateso ya Wakristo, manake mateso yanayowahusu Wakristo kwa ujumla. Namba moja, wanawakimbilia manabii ili watabiriwe. Kwa hiyo wanateseka kwa kuwakimbilia manabii. Alafu jambo la pili, wanadharaulika, wanadharauliwa. Hao Wakristo hao wanadharauliwa, wako kwenye mateso kwa sababu wanadharauliwa. Na jambo la tatu, wanapokea misaada kutoka kwa watu wasio sahihi au misaada isiyo sahihi. Kwa hiyo kuna somo hili linasema mateso ya Wakristo. Nimelizungumza kwa kifupi kwa namna hiyo. Kwa hiyo tunapoandika kitabu lazima kuwe na kiini chake. Kwa nini unaandika kitabu? Mwandishi ni nani? Kitakuwa na maana gani? Kwa sababu gani unaandika kitabu? Unataka nini? Kwa hiyo unachokitaka, ukipata hayo matokeo unataka nini? Maanake unataka mabadiliko. Ukipata mabadiliko unapata nini? Maanake ukipata mabadiliko unapata mafanikio. Ukipata mafanikio unapata nini? Maanake mwisho watu wanafanya vitu kwa usahihi. Kwa hiyo huo ndio utaratibu wa kuandika vitabu au mpangilio wa kuandika vitabu. Kipengele cha 114, tii sheria za kanisa lako. Namba 115, kisima chako ni kirefu sana. Wewe ni mtu ambaye unaweza kusikika kwa mbali sana katika ulimwengu wa roho, na skana za adui haziwezi kukuona huko, haziwezi kukuona uko wapi, maana umefichwa na wingu la Rohomtakatifu. Umeandikishwa kuwa mtu mkuu katika ulimwengu wa roho, na skana za adui haziwezi kukuona uko wapi, maana umefichwa na wingu la Rohomtakatifu. Umeandikishwa kuwa mtu mkubwa katika ulimwengu wa roho. Usifanye utani popote pale. Umeandikishwa kuwa mwandishi wa vitabu katika dunia hii. Andika vitabu kwa usahihi. Penda kusema ninafungua makanisa. Wewe una uwezo mkubwa wa kuongea muda mrefu. Pishana na watu wasiomwelewa Mungu, wasiosikia sauti ya Mungu, wasiokubali utendaji wa Mungu. Vika ni kuvike. Ukipokea kitambaa cha mtu, manake unavikwa vitu vingine. Upendo wako ni mkubwa sana, unawapenda watu. Kitendo hicho kimemfanya Mungu awe karibu na wewe. Mungu amekujalia huruma pia. Wakati mwingine Mungu atakujaribu, ni katika kukufundisha pia. Rohomtakatifu ni mwalimu, atakufundisha masomo mbalimbali muhimu. Wewe utakuwa mwalimu wa Biblia, lakini si mwalimu wa walimu.
Ukifanikiwa uwe na tahadhari sana na wanawake wasije wakakuvaa. Kaa nao kwa akili, maana wanaweza kukugeuka. Pia mwanamke akigeuka si rahisi kumrejesha. Ukiwa karibu nao wanawake, usifanye mambo mengine mabaya au usifanye vitu vingine vibaya. Usije kuongea na watu wasioongeleka. Usipende kunung'unika. Usiongee vitu rejareja. Omba msamaha unapokosea. Fanya vizuri. Ongea na watu wengine. Usikurupuke kusema vitu. Jishushe. Ulitabiri mwenyewe katika nguvu za Rohomtakatifu ulipokuwa unacheza na wenzako. Mwanzo wangu na mambo mengi, ulikuwa unatabiri mambo yanayotokea sasa, yaani kuanza wito wako rasmi, maana una mambo mengi katika kusajili huduma au kanisa. Wakati huo tena ulitabiri, nitakwenda kwa nani? Maana hawanijui. Ndio mambo unayokumbana nayo sasa, maana watu hawaelewi ni Mungu kasema na wewe au la. Ndio maana wanakufuatilia kwa nyuma nyuma, na wengine wanajitoa unapowashirikisha kufanya huduma hii. Usiwalazimishe watu. Mungu atakupa watu kufanya huduma hii kwa pamoja, usiogope. Wito wako ulisharatibiwa na Mungu miaka mingi iliyopita. Si jambo la ghafla kama unavyodhani au wengine wanavyodhani. Kusema ni kusema na kuandika ni kuandika. Kipi kilicho kizuri? Ni kusema au kuandika? Kuandika ni kuzuri, maana ukiandika vitu vitakaa watu. Hivyo watu waandike. Ni kanuni ya Mungu kuandika. Mungu ni mwandishi. Useme anatumia kalamu gani au karatasi gani, lakini yeye anaandika, anasoma na kuandika. Wewe si mtu wa mtu mmoja, ni mtu kwa ajili ya watu. Mungu atakupa maarifa ya kuandika. Kazi hii ni kazi ya watu, ukifanya vibaya haitakuwa na maana. Ukiandika vitu, andika, soma, andika, soma, ili kazi iwe nzuri. Watu au malaika watakusaidia kuandika, si wabishi. Waambie unahitaji msaada katika uandishi wako. Rohomtakatifu atakupa watu au malaika wakusaidia kuandika vitu kwa usahihi. Ukiandika kwa kalamu nyekundu ni nzuri zaidi, kwa sababu wino wake unang'aa sana katika ulimwengu wa roho. Unalingana na nguvu ya Mungu. Una vitendo vya kuakisi mwanga, huwezi kuvihesabu, maana havipo katika ulimwengu wa watu wengine. Unaonekana vizuri katika ulimwengu wa roho. Shetani hawezi kusoma maandishi ya wino mwekundu, hivyo hawezi kujua umeandika kitu gani. Usiandike haraka haraka. Vitu hivyo vya ufunuo haviandikwi hivyo, vinaandikwa kwa uongozi wa Rohomtakatifu. Uandike polepole. Mkutano wako wa kwanza utakuwa pale, manake ni mahali ambapo wanaishi watu wengi. Kanisa lako halitasimama kama hautakuwa imara. Ukiandika vitu unapeleka mahali unapoelekezwa. 9 ni watani wake, manake ni taifa la kwanza katika ulimwengu. 9 pia huzungumzia karama ndani ya kanisa. Kiaramu ni lugha ya kwanza katika kutengeneza vitabu vya kiasili. Waarami walikuwa ni watu wa kuandika vitabu. Usifanye vitu vingi sana katika ulimwengu wa roho, vitakuja kukushinda. Andika kwa mtiririko. Ukiandika usikandamize kalamu, usiunge mwandiko. Watu watakuja kusoma vitu hivyo ulivyoviandika siku zijazo. Kamilisha kazi zangu vizuri, niandikie vitu vyangu vizuri. Usiandike kwa kukimbia kimbia, wewe si mkimbizi. Maanake Rohomtakatifu ananiambia kwamba kamilisha kazi zangu vizuri, niandikie vizuri vitu vyangu, usiandike kwa kukimbia kimbia, wewe si mkimbizi. Inawezekana nilikosea, nilikuwa naandika haraka haraka. Ananiambia wewe, kwani wewe ni mkimbizi? Mungu amekuongezea miaka kidogo, umepewa miaka 20, utakuwa bado una nguvu. Usifanye vitu ambavyo hujaambiwa na Mungu ufanye. Tunakupandisha daraja ili nawe upande daraja. Daraja lako ni daraja lingine. Usiseme Bwana asema, sema nikasikia Bwana akasema. Usifanye vitu vya kufikirika, vitakuwa na dosari. Utasimikwa Usifanye vitu vya hovyo hovyo. Kusimikwa katika kutumika kuna mambo mawili tu: kutamkiwa maneno ya kiutumishi na mtu aliyejaa nguvu za Mungu, na mbili, wewe mwenyewe kuishi maisha matakatifu. Basi hiyo ndiyo maana ya kusimika, si zaidi ya hapo. Masharti ya kuandika vitu vinavyotoka katika ulimwengu wa roho ni vitu vinavyoaminika, vinavyotoka kwa Mungu. Sharti la pili ni saini ya anayekupa vitu hivyo, ambaye atakuwa ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Andika vitu vya kukusaidia wewe na kuwasaidia wengine. Ukiandika vitu vya kibinadamu havitakusaidia wewe wala havitasaidia wengine. Jifunze lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiingereza. Ni lugha ambazo utazitumia katika kufanya huduma. Huwezi kwenda chuoni kujifunza lugha hizo. Cha kufanya, ongea mara kwa mara na watu wanaofahamu lugha hizo. Pia sikiliza vyombo vya habari, redio na runinga. Ukiwa unaongea Kiingereza, usiongee haraka haraka, utaachwa mbali. Mungu atakupa mwongozo wa kurekebisha nyimbo za kiroho. Mfano, Simba wa Yuda ananguruma. Waimbe Simba wa Yuda Yesu ananguruma, ni sahihi zaidi au ni sahihi. Toa fungu la 10 kamili. Usiuze vitabu kanisani, ni vibaya sana. Tembelea watu, usiache kutembelea watu. Usitumie maji yenye chumvi na sukari kama oro, ni hatari kwa afya yako. Tumia sukari guru, haina madhara mwilini. Pia usimeze vidonge vya presha tena, maana hautavimaliza na baadaye vitakuletea shida mwilini au katika afya yako. Tumia maji ya kawaida na sukari guru mara kwa mara, afya yako itakuwa nzuri. Sasa hapa mimi nilishasumbuliwa na presha kwa zaidi ya miaka 5, hadi mwaka jana nilikuwa na miaka 5 nikitumia vidonge vya presha, na hiyo ilisababishwa na mshtuko niliopata baada ya kupinduka na pikipiki. Kwa hiyo presha ilipanda ikawa juu sana, na nilipoenda kwa daktari, basi akaniambia kwamba inapaswa utumie vidonge vya presha, maana na presha ya kupanda ilikuwa iko kwenye 170 na kitu, chini ya 99. Kwa hiyo ni presha mbaya sana ambayo ilikuwa wakati mwingine inanifanya nachoka, wakati mwingine inanifanya sioni vizuri, wakati mwingine natokwa jasho ghafla ghafla. Lakini wakati Mungu anasema na mimi, aliniambia acha hivyo vidonge, hautakufa. Tumia maji ya kawaida, kula vyakula vya kawaida kulingana na ushauri wa kitaalamu, lakini usitumie vidonge hivyo tena. Tumia sukari guru kidogo ukiona mwili umechoka, maana sukari guru haina madhara mwilini. Usitumie. Kuna wakati nilikuwa nikichoka, mwili ukichoka, ninachukua maji haraka haraka na sukari haraka haraka na chumvi kidogo, na koroga, natengeneza kama oro. Kwa hiyo nikinywa nguvu zinakuja kidogo. Rohomtakatifu anasema hiyo ni hatari sana, usifanye kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo nimeacha na sasa ni mzima, naendelea vizuri. Nina mwaka mmoja sijameza vidonge, lakini hiyo ni ufunuo Mungu alinipa. Sijui kama itawafaa wengine, lakini Mungu alinipa hiyo na nikafuata hiyo na afya yangu imekaa vizuri. Viashiria kuwa wewe umesema na Mungu ni kwamba utaimba katika roho, utanena kwa lugha na utaandika vitu vinavyotoka katika ulimwengu wa roho, vitu vya kimungu. Pia ishara na miujiza ya kimungu itakuwa na wewe. Ukombozi umekuja kwako. Wewe utakuwa unaagiza watu waende kuhudumia. Wewe utakuwa ni mtu wa maombi zaidi. Wasamehe watu, usiwabebe watu katika moyo wako. Huwezi kukaa katika kanisa ambalo halina nguvu za Mungu, maana hutaweza kuendana nalo. Petroli ni moto, ikiwa imewaka, imewaka. Mipango yako juu ya wito wako haitabadilishwa na mtu yeyote. Usiende kwenye mialiko ya injili ambayo haijaratibiwa na Mungu, maana wengine watakuita kwa hila. Nunua kompyuta ili uweze kuhifadhi vitu vingi unavyopewa na Mungu. Mungu anaanzisha makanisa mapya si kwa ajili ya kupingana na makanisa makongwe, bali ni kuondoa ukame wa kiroho ambao umelikumba kanisa la sasa duniani.
Hapa utafuti ukuu, unatafuta kuona kanisa linaenda mbele. Makanisa yaliyopo sasa hayatamini nguvu iliyomiminwa kwako, maana haielezeki kwa lugha ya kawaida. Umbile lako la kibinadamu limebadilishwa ili kuendana na utaratibu anaotaka Mungu mwenyewe. Usigombane na wachungaji wala mtu yeyote yule. Ukianza kanisa utaona vitu vinafunguka polepole, vinaenda taratibu sana. Baadaye utatafuta maeneo makubwa ya kujenga makanisa. Hubiri injili safi, hubiri injili isiyo na masimango, hubiri injili inayookoa, hubiri injili inayoponya, hubiri injili inayoinua. Utaonekana wewe ni mjinga, wewe ni mpumbavu usiye na maana. Hivi wewe unafikiri kuanzisha kazi ya Mungu ni kwepesi? Utaonekana ni mtu wa hovyo, unarukaruka. Wataona ni mtu mjinga kabisa huyu, hana lolote. Watasema kila maneno mabaya kwako. Sikia, usirudishe neno baya kwao, watakusuta kweli kweli. Hakuna atakayezuia kazi hiyo ni kazi ya Mungu. Mke wako asimamie kazi sawa sawa. Tikisa nchi hii ya Tanzania kwa mkono wa Mungu. Kaza mwendo. Ukisikia kaza mwendo si mambo ya mzaha. Watu usiowajua watajenga kanisa lako. Wewe umeitwa na Mungu, hujaitwa na mwanadamu. Mbona unatembea kinyonge? Unaogopa nini? Usiogope. Mungu huwa anasema, yeye hajawahi kunyamaza. Zaburi 50, Zaburi, kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wa 3, na kitabu cha Isaya sura ya 62 mstari wa 1, na kitabu cha Isaya sura ya 62 mstari wa 6. Usilale, usilale sana, omba mara nyingi. Mungu analeta vitu kwako, si wao, ni wewe. Umepewa maelekezo na umepewa maelekezo. Ano, narudi hapo. Mungu analeta vitu kwako, sio wao, ni wewe. Usipewe maelekezo na mwanadamu. Ukuu wa Mungu ni wa hali ya juu sana. Usiamini kila anayesema ni mtu wa Mungu ukasema ndio huyu ni mtu wa Mungu. Umefanya vizuri kuwa makini kusikiliza sauti ya Rohomtakatifu. Usipende kutuma watu kwenda mahali kama kuna mambo magumu, fika mwenyewe ujionee. Pia unaweza kufanya upelelezi kama unahitaji taarifa fulani sahihi. Upelelezi ni kanuni ya Mungu. Usibebe watu walio dhaifu kiroho kwenda kufanya huduma. Huduma hii inahitaji watu wenye nguvu za Mungu, waliojaa Rohomtakatifu. Ukifika mahali, usikatae kuongea na watu. Usiagize vitu hovyo hovyo. Utakuwa ni mtu wa kuaminika sana. Lifungue kanisa lako, litakuwa ni kanisa lenye nguvu za Mungu. Achana na maneno ya watu, maana hutayaweza. Kwani watakufanya nini? Wana nini kwanza? Watafanyaje? Wataanzaje? Hebu niambie, wataanzaje? Wakijaribu watajilaumu wenyewe baadaye. Maana huyu ni Mungu anasema, au Rohomtakatifu anasema. Kitu ambacho Mungu ameweka kwako ni mambo ya watu, si ya kwako, ni ya watu. Hayo ni kwa ajili ya watu. Usifanye mchezo na vitu hivyo. Narudia tena kipengele au kanuni ya 109, 190, kanuni ya 190 niliyopewa na Mungu au na Rohomtakatifu. Kitu ambacho Mungu ameweka kwako, maanake hiyo huduma ni mambo ya watu, si ya kwako, ni ya watu. Hayo ni kwa ajili ya watu. Usifanye mchezo na vitu hivyo. Mwangaza umekuja kwako, ni kwa ajili ya watu wengine. Kwa habari ya mambo ya rohoni, usiwe mtu wa kufikiri fikiri, uwe mtu wa kutenda. Yaani nisiwe mtu tu wa kusema nitaenda kuhubiri, nitaenda kesho, nitaenda kesho. Maanake niwe ni mtu wa kutenda. Mambo ya kuona ni mambo ya siri sana katika ulimwengu wa roho, maanake ndoto. Mambo ya kuona ni mambo ya siri sana katika ulimwengu wa roho. Ndoto au kuambiwa kama mimi nilivyokuwa naambiwa waziwazi, ni mambo ya rohoni, ni mambo ya siri. Shida inakuja, umeona katika roho, lakini vinatakiwa kuonekana katika mwili. Ni vigumu sana kama hautakuwa na msimamo au kusadiki au kuamini. Maanake unapoambiwa vitu hivyo uamini au usadiki, na pia uwe na msimamo. Kipengele cha 163.
Utapandishwa hivi karibuni na Mungu kuwa mwangalizi wa rohoni, kusimamia mambo ya rohoni. Pentekoste imerudi, yanakuja makanisa yenye nguvu ambayo yatayapiku makanisa yaliyobaki na mazoea ya ibada. Ishara na miujiza iliyopotea miaka 100 iliyopita sasa imekuja. Kwa hiyo nguvu zilizokuwa zinatembea zamani, nasikia watu wanasema na Mungu na wanaandika nyaraka kama hizi, ndio zimekuja. Manake Rohomtakatifu anasema vitu hivi vilipotea miaka 100 iliyopita, manake uamsho umekuja. Na Rohomtakatifu ananiambia ukisha weka kuni kwenye moto, usianze kujiuliza moto huu ni wa nini, maana ulichochea mwenyewe. Ukichochea moto usianze kujiuliza moto huu ni wa nini. Kanisa zuri la TAG au la Tanzania Assemblies of God lina kauli mbiu ya miaka 13 ya moto wa mwisho, na wanasema tunamtaka Bwana nguvu zake. Sasa Bwana akionekana, wasianze kusema mlimpanda na mapepo, mlimpanda na majini, fulani ana majini. Maana mmechochea moto wenyewe, mkasema miaka 13 ya moto wa mwisho, mmechochea kuni, moto umewaka, msianze kusema moto huu wa nini? Kuna utamu hapa. Pentekoste imerudi, yanakuja makanisa yenye nguvu ambayo yatayapiku makanisa yaliyobaki na mazoea. Maanake makanisa yaliyobaki na mazoea yataendelea kubaki na mazoea yao, lakini Mungu analeta makanisa yenye nguvu. Yanakuja makanisa mapya yenye nguvu za Mungu ambayo hayataenda kimazoea. Yale yaliyobaki kimazoea, ibada za mazoea yatabaki hivyo hivyo na mazoea, lakini yanakuja makanisa, maana ni wakati wa mwisho. Kipengele cha 195 nasema ishara na miujiza iliyopotea miaka 100 iliyopita sasa imekuja. Sio inakuja, imekuja. Ndio maana kina Mpanda sasa tunaandika nyaraka hizi, maanake hivi sio vitu huwezi kuvipata kwa urahisi rahisi, maanake siwezi kuvipata kwa akili wala sijisifu, siwezi kuvipata vitu hivi kwa akili, maanake vinakuja kwa sababu kuna uamsho, vinakuja kwa sababu Mungu anataka vitokee, sio mwanadamu anataka vitokee. 196, tunakupa zawadi moja kubwa, utatembea katika nguvu za Mungu. Maana Rohomtakatifu ananiambia tunakupa zawadi moja kubwa. Sasa watu wanaongea wengi hapo kwamba tunakupa zawadi moja kubwa. Sasa ni nani? Maana kwa haraka haraka ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Rohomtakatifu. Ndio maana ukisoma hata Biblia inasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Maana Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Rohomtakatifu, katika Utatu Mtakatifu Mungu ni moja, lakini ana Utatu Mtakatifu, nafsi tatu za Mungu. Na tumfanye mtu kwa sura yetu. Maana tunakupa wewe, maanake ni Mungu Baba, Mungu Mwana. Tunaongea na wewe Mpanda, maanake ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Rohomtakatifu. Hii ndiyo kauli ya Mungu kuhusu huduma yako au wito wako. Ninaandika barua hii kwa jina la Baba, Mwana na Rohomtakatifu. Ninaamini Mungu atanitangulia katika mambo yote ninayofanya katika huduma hii, maana huduma hii imetoka kwa Mungu, na kama imetoka kwa Mungu itasimamiwa na Mungu mwenyewe, na ikishasimamiwa na Mungu mwenyewe itakuwa imeleta mafanikio kwa wengine, kwa watu wengine. Mimi nipo hapa kama balozi tu, kama Mwakristo, ili nione mambo ambayo Mungu anasema nami sasa na vitakuwa vinatendeka katika siku zijazo. Ili nione mambo ambayo Mungu anasema nami yatakuwa yakitendeka katika siku zijazo. Rohomtakatifu Hutumia lugha ya kificho, hasemi kama mwanadamu. Mfano, akikwambia hizi ni methali za Kiebrania, haina maana kuwa Waebrania wanasema methali hizo. Hizo ni methali ambazo zinasemwa katika ulimwengu mwingine. Au ukisema hii ni lugha ya Kiarabu au ni lugha ya Kijerumani, Rohomtakatifu akasema hii ni lugha ya Kijerumani au hii ni lugha ya Kiarabu, haina maana ni Kiarabu au ni Kijerumani moja kwa moja. Hiyo ni lugha ya Rohomtakatifu. Inawezekana ni lugha za malaika huko mbinguni. Utakuwa na kitambulisho chako cha kazi unayoifanya. Kama usibadilishe jina lako, liandikwe kama linavyoonekana kwenye vitambulisho vyako ulivyo navyo. Utakuwa unatumia majina matatu, usibadilishe majina hayo, maana ukibadilisha majina hayo itakuwa ni tatizo, hautaeleweka. Kwa hiyo jina langu kama linavyoonekana kwenye vitambulisho, Jilu Muna Mpanda. Rohomtakatifu anasema usibadilishe jina hilo. Jina hilo libaki hivyo hivyo kama ulivyosoma shule ya msingi, kama ulivyosoma sekondari, kama ulivyosoma chuoni, na kama ulivyoendelea kupata vitambulisho vya kitaifa na vyeti vingine vya theolojia. Maana nina vyeti viwili vya theolojia. Nina cheti shahada ya kwanza ya theolojia, pia nimetunukiwa cheti cha kimataifa kama mshauri wa mambo ya kiroho, kinaitwa International, au huduma inaitwa International Christian Counseling. Kwa hiyo ni cheti kikubwa au ni cheti kikubwa cha kimataifa. Nimetunukiwa na maaskofu wanaomuelewa Mungu, sio maaskofu walioingia kazini kutafuta maisha. Maaskofu wanaojua maana ya maono wamenitunukia cheti hicho kutoka kwenye chuo maalum cha kimataifa kinaitwa All Nations Christian University. Makao makuu yake yako nchini Marekani, ila kina tawi Dar es Salaam ambalo ni tawi la Afrika. Ndiko nilikosomea na mwaka jana nimemaliza, nimehitimu na cheti changu sasa cha uchungaji. Maana hayo yalikuwa ni maandalizi pia, huwezi kupewa maono makubwa yakabaki hewani. Kisheria lazima wakuulize una cheti cha uchungaji. Hawataangalia ni chuo gani, wanachoangalia wao ni chuo kimesajiliwa, kinafahamika kimataifa, basi inatosha. Nimesimama kwa kuwa Mungu ameniweka nisimame. Maanake hii ni kauli pia nitakuwa nawaambia watu, nimesimama kwa kuwa Mungu ameniweka nisimame, si mwanadamu ameniweka ili nisimame. Jitakase mara kwa mara. Usiseme mimi ni mtu maarufu. Mungu hapendi hiyo. Sema mimi ni mtumishi fulani au mimi ni bwana fulani, inatosha. Usiseme Mungu kasema jambo fulani kwa mtu fulani. Yaani usitaje jina la mtu kwa watu wengine unapopewa maelekezo na Mungu yanayohusu watu. Hayo ni mambo ya siri au ya kibinafsi sana, si ya kutangaza. Kila ujumbe ambao unajitosheleza au umetoka kwa Mungu huitwa kitabu, bila kujali kuna maneno mangapi au kuna sentensi ngapi au kuna kurasa ngapi. Ndio maana ukisoma hata kwenye Biblia kuna vitabu au nyaraka ambavyo vinaitwa vitabu. Unaweza kukuta vingine vina sura moja, vingine vina sura ngapi, lakini inaitwa ni kitabu. Kwa hiyo kitabu ni ujumbe uliojitosheleza. Waambie watu sijageuka, ila naenda kusababisha neema ya Mungu ionekane. Waambie watu sijageuka, maana kuna watu wataniambia wewe mbona umegeuka? Mbona umeacha imani? Mbona umeacha kanisa zuri? Waambie sijageuka, ila naenda kusababisha neema ya Mungu ionekane.
Kwa maana kwamba sasa kazi imepanuka, nafanya kazi na makanisa mengi duniani. Usiingize watu katika huduma hii kama wanasema tuna uadui na watu fulani. Kwa hiyo watu ambao wanatakiwa, ambao wanapaswa kuingia kwenye huduma hii ni wale ambao hawana uadui na hawasemi tuna uadui na watu wengine. Narudia kipengele cha 206, kanuni ya 206. Usiingize watu katika huduma hii kama wanasema tuna uadui na watu fulani. Kipengele cha 207, usikubali watu kuingiza vitu ambavyo vinaleta alama mbaya katika huduma hii. Huduma hii ina katiba yake ambayo imetolewa na Mungu mwenyewe, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Naye amekupa maelekezo mengi ya kutosha kuhusu uendeshaji wa huduma hii ya uinjilisti kwa utaratibu wa kimungu, si utaratibu wa kibinadamu. Usifanye kinyume. Ukifanya kinyume hutapata matokeo. Usiingize vitu katika huduma hii ambavyo vitawafanya watu wakose amani, mfano sadaka za vurugu, yani kulazimisha watu kutoa sadaka au kuwapangia watu kutoa sadaka. Usifanye hivyo. Huo sio utaratibu wa Mungu. Huo ni utaratibu wa utume wa kibinadamu ili kujaza mifuko yao, ili wafanye mambo ya anasa. Usiingize watu katika huduma hii wenye roho ya kutakataka, yani watu wenye tamaa ya mali. Hiyo ni kipengele cha 209. Usiingize watu katika huduma hii wenye roho ya kutakataka, yani watu wenye tamaa ya mali. Kutumika ni kutumika tu. Mungu hataacha kutoa baraka kwa watu wake wanaotumika kwa uaminifu. Huduma hii ni huduma inayotembea na usemi, inaendeshwa na watu waliojaa nguvu za Mungu, si watu wa hivi hivi au watu wa dini tu waingie katika huduma hii. Mungu anataka kutembea na huduma hii uso kwa uso. Watu wa Mungu watapokea jambo toka kwa Mungu na kulipeleka kunakohusika kwa maelekezo ya Mungu mwenyewe. Madhehebu yana taratibu zao au vitu vyao. Usianze kusema taratibu zao. Wewe sema neno la Mungu, waelekeze watu kwenda mbinguni. Roho Mtakatifu anasema madhehebu yana taratibu zao au vitu vyao. Usianze kusema taratibu zao. Wewe dumu kulisema neno la Mungu, waelekeze watu kwenda mbinguni. Kwa hiyo Mungu ananipa tahadhari nisianze kuwahubiri namna watu wanavyoabudu kwenye madhehebu yao. Wengine wana taratibu za hivi na hivi na hivi. Nilichopewa ni kuwaelekeza watu waende mbinguni. Natosha. Kanisa limevamiwa na watu wenye utume wa kibinadamu. Wanafanya hivi na hivi, wanatumia vitu fulani fulani ili kuwasadikisha watu kuwa huo ni utaratibu wa Mungu. Usifanye mambo ya namna hiyo, tumia neno la Mungu tu. Narudia tena, kanisa limevamiwa na watu wenye utume wa kibinadamu. Wanafanya hivi na hivi, wanatumia vitu fulani fulani ili kuwasadikisha watu kuwa huo ni utaratibu wa Mungu. Usifanye mambo ya namna hiyo, tumia neno la Mungu tu. Labda kwa kifupi ni kwamba Mungu akikupa ufunuo wa kutumia kitu fulani, maanake huo ni ufunuo wa siku hiyo, sio ufunuo wa kila siku. Roho Mtakatifu au Yesu mwenyewe wakati anahudumu akakutana na mtu mmoja kipofu, katema mate chini, kampaka lile tope, yule mtu akafunguka. Lakini Yesu hakuendelea kufanya hiyo kazi ya kuweka kutema mate kwa wengine wasioona ili waone. Hakuweza kuendelea kufanya jambo hilo, maana huo ulikuwa ni ufunuo kwa wakati huo. Ndio maana Roho Mtakatifu anasema madhehebu yana taratibu zao, Anasema 212. Kanisa limevamiwa na watu wenye utume wa kibinadamu, wanafanya hivi na hivi na wanatumia vitu fulani fulani ili kuwasadikisha watu kuwa huo ni utaratibu wa Mungu. Usifanye mambo ya namna hiyo, tumia neno la Mungu. Maana kama kuna ufunuo wa kutumia kitu fulani, basi unakuja mara moja, lakini sio kwa kurudia rudia kila leo, kila leo kitu fulani, kila leo vitu fulani, kila leo fanya hivi na hivi. Huo sio utaratibu wa Mungu kwa maelekezo aliyonipa Rohomtakatifu. Sadaka ya ukombozi ambayo imekuwa desturi kufanyika chini ya mitume wa kibinadamu, sadaka hiyo haipo katika utaratibu wa kimungu. Usije ukafanya mambo ya namna hiyo. Utakuwa na makundi mawili ya watu ambao watakuwa wanakufuatilia. Kundi la kwanza la watu ni wale watakaokubali kutumika katika huduma hii, na kundi la pili ni wale ambao watakuambia mbona umegeuka. Utawaambia sijageuka, ila nimepewa maelekezo na Mungu. Kipengele cha 215, Mungu akisema kwamba utapata kitu fulani, mfano matokeo ya huduma hii, usidhani matokeo yatakuja ghafla kwa sababu yamesemwa na Mungu. Mambo ya kinabii hayapo hivyo, ni mambo ambayo yanahitaji hatua, mambo ambayo yanahitaji mikakati ya hali ya juu ili yatokee. Tathmini vitu vyako kuliko thamini vitu vyako kuliko kuthamini vitu vya watu. Je, ukiwa na vitu vya watu vitakuwa kwako au vya watu? Thamini vitu vyako kuliko kuthamini vitu vya watu. Je, ukiwa na vitu vya watu vitakuwa vya kwako au vya watu? Kwa hiyo Rohomtakatifu pia ananikumbusha kwamba kanisa lina rasilimali nyingi, watu wana rasilimali nyingi, tunaweza kufanya mambo yetu wenyewe badala ya kutegemea au kukaa unawaza kusaidiwa, kusaidiwa, kusaidiwa. Kumbe tunaweza tukafanya wenyewe kwa nguvu zetu. Tuna ardhi, tuna akili na tuna uwezo, na Mungu ametupa uwezo na ametubariki na amebariki Afrika na amebariki Tanzania. Kwa hiyo hasa wa Afrika tuondoe wazo la kukaa kuwaza wazungu, wazungu, wazungu. Maanake tuthamini vya kwetu, tufanye kwa nguvu zetu, tunaweza, tunaweza. Nikiwa kwenye semina moja iliyoendeshwa ya kimataifa tarehe 17 hadi 20 ya mwezi wa 8, nikiwa pale Dar es Salaam, walimu wale walitufundisha vitu vingi sana. Kulikuwa na walimu kutoka Amerika, kulikuwa na walimu kutoka Korea ya Kusini, kulikuwa na walimu kutoka Uingereza. Mambo waliotufundisha, mojawapo alifundisha mwalimu mmoja Mkorea au mtumishi mmoja wa Mungu kutoka taifa la Korea Kusini. Akasema mwaka 1970 Korea ilikuwa ni nchi maskini sana. Uchumi wake ulikuwa ni chini, ulikuwa unazidiwa na Kameruni, ulikuwa unazidiwa na Nigeria. Lakini Korea, kanisa la Korea lilipoanza kutuma wamishonari nje ya nchi, uchumi wa Korea umepanda ghafla, imekuwa ni nchi tajiri na sasa inatoa misaada kwenye nchi zingine. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1970. Korea, taifa la Korea lilikuwa ni taifa maskini, lakini walipojua ili taifa libarikiwe, malaki limtumikie Mungu. Hata yule mtumishi akasema Afrika itabarikiwa kama itafanya umishonari Ulaya, maana huko injili imekufa, haipo, makanisa hayapo.
Tanzania itabarikiwa kama watafanya umishonari. Taifa litainuliwa, taifa litabarikiwa. Huo ni ujumbe pia nakupa. Tumia mali zako vizuri. Huduma hii isaidie kuinua vipawa vya Mungu badala ya kuviua kama wanavyofanya baadhi ya wengine kwa kanisa la sasa. Kwa Rohomtakatifu, kanisa hili na ni huduma hii inue vipawa vya Mungu. Na mtumishi mmoja kutoka Uingereza, nikiwa kwenye semina hiyo, anasema kuna faida gani kuwajaza watu kanisani wenye vipawa vya uinjilisti, wenye vipawa vya ualimu, wakati dunia inahitaji wainjilisti, dunia inahitaji walimu, dunia inahitaji wahudumu mbalimbali, lakini wewe umewarundika kanisani. Baadaye wakitaka madhabahu huwapi, maana unaona watakupindua, maana wana huduma wanakuzidi huduma yako, huduma yao inaonekana iko juu. Kuna faida gani sasa? Hakuna faida yoyote ya kuwajaza watu kanisani wenye karama mbalimbali waende wakafanye kazi. Ndio maana ya kuinua vipawa, sio kuwakandamiza vipawa. Vipawa vinaonekana kazini, havionekani kwa kukaa. Ukikaa huwezi kupata vipawa. Mungu hawezi kumpa mtu kipawa kama hana sababu ya kutumika. Akiwa na sababu ya kutumika, anampa kipawa. Mungu akubariki. Nimeongea juu ya mkataba huu, mkataba niliopewa na Mungu. Kwa hiyo nafanya kazi katika mazingira ya mwongozo wa Mungu, sio mwongozo wa mwanadamu. Ndio maana ninajiamini, ndio maana nina uhakika na ninachokifanya. Baba, nakushukuru kwa ajili ya maelekezo haya. Najua yatawafikia watu wengi, yatawasaidia watu wengi duniani. Nijapokuwa nimelala, kwa maana nimekufa au niko hai, lakini vitu hivi vitawasaidia wengi. Baba, bariki kazi yako, bariki kanisa lako, bariki watumishi wako, wachungaji wa makanisa mbalimbali. Bwana, wabariki, wainue kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu kwa kuwa utaniwezesha, utanisaidia na mimi katika huduma hii. Ninapofanya huduma hii, najua nitakuwa pamoja na wewe, utanisaidia, utanibariki, na Bwana nitaona nguvu zako, nitaona uweza wako, nitaona Bwana ukiponya walionewa na shetani. Baba, asante, sifa zikurudie.